Ametufanyia, yani Gea sisi tunajivunia. Wanachanika bahati tumeletewa, Mungu kampa karama sisi ya kututumikia. Kiongozi mahiri tena mchapa kazi.
Nimehamasika kugombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa na kupata kubwa zaidi kutokana na mapenzi ya dhati na wananchi. Nafsi yangu, moyo wangu, inawezekana hata nyota yangu ipo kuwatumikia wananchi, kuwahudumia wananchi. Hiki ndio kilichonipelekea mpaka nikagombea na hatimaye nikashinda, na mpaka sasa bado ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Wale wanompenda Hamisi Gea piga kelele kidogo. We kama unampenda Hamisi Gea piga kelele kidogo.
Mimi kilichonivutia huku kwetu Nyeburu Chanika ni kwamba ni mji mpya, ni makazi mapya, na katika miongoni mwa tuliohamia kwenye mji huu mmoja wapo ni mimi. Kwa hiyo zile siasa za Kiwalani, siasa za Kipawa, Vingunguti, itabidi nizite huku mji mpya ambapo huko ndo kwenye makazi yangu. Na nasema sana, nasema ni makazi ya kudumu. Kwa hiyo kilichoona mji huu vitu vingi havipo. Kwa mfano barabara, maji, umeme, miundombinu. Kwa hiyo nikasema mimi kwa sababu nina uzoefu kutoka Kipawa, Kiwalani, Buguruni na maeneo mengine kwenye wilaya yetu ya Ilala, kwamba nitakuwa mmojawapo kusaidia kuleta hivyo vitu ambavyo huku kwetu Chanika havipo. Na ni kweli kwamba kwa sasa sio tena ile Nyeburu ya miaka ya 90 ya 2000. Sasa hivi Nyeburu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia idadi ya watu, kwa sababu nimefika Nyeburu ina wakazi wasiopungua 4,000 na ilikuwa ina mitaa miwili. Lakini kwa sasa tunazungumzia Nyeburu yenye wakazi zaidi ya 30,000 kwenye sensa ya mwaka 2022. Na tulikuta Nyeburu ikiwa umeme una 10% mji mzima wenye wakazi hao. Lakini kwa sasa umeme uko zaidi ya 90%. Maana ni hatua kubwa tulioifanya au nilioifanya kushirikiana na kamati yangu ya mtaa, kushirikiana na chama changu, Chama cha Mapinduzi, lakini kushirikiana na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kilichonisukuma hicho kimojawapo cha umeme. Lakini tulikuwa Nyeburu au hii sehemu yetu ya Chanika upande wa miundombinu ilikuwa haifahamiki, haijulikani, ni bovu na haitambuliki. Lakini sasa hivi tunapozungumzia Nyeburu ina miundombinu asilimia zaidi ya 70 ya uhakika. Tunazo barabara ambazo mwanzo hata TARURA walikuwa hawazitambui au serikali. Lakini kwa sasa kuna barabara tatu zinatambulika kabisa kwenye mtandao wa serikali. Kwa mfano chukulia barabara ya Taliani. Sasa hivi tunapokwenda inajengwa na imani mkandarasi kajua miezi 5 barabara itakuwa imeshesha kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ni barabara ambayo imebeba kata nzima ya Buyuni. Mtaa wa kwanza utakuwa ni mtaa wa Nyeburu kupata lami. Hili ninakujivunia. Lakini barabara ya sekondari ilikuwa ni barabara ambayo ni mbovu, haipitiki kipindi cha mvua, inawagawa wakazi wa huku wa huku. Lakini leo hii barabara hii ndio barabara mkombozi kwenye barabara tatu za mtaa huu wa Nyeburu. Imejengwa kwa kiasi fulani kwa changarawe, lakini madaraja naye yapo vizuri, daraja la sekondari. Kwa hiyo kifupi kwamba upande wa miundombinu uko vizuri. Lakini tuna barabara ya Nyeburu, tunaita Nyeburu ya Kwasiro. Hii barabara nayo imetengenezwa, lakini mvua ikaja ikaharibu. Lakini kuna mipango ya dhati ya serikali, barabara inatengenezwa kwa kiwango nacho cha lami, hasa kwa mradi ulioanza wa Taliani, ambapo barabara hii ni miongoni inaungana barabara ya Kwasiro, ambapo serikali utajenga kiwango cha lami kwa muda wa miaka 3. Kila mwaka inatengewa robo robo mpaka inakuwa kwa miaka 3. Kwa hiyo nawaambia wakazi wanaoishi Nyeburu A, hususani za barabara ya Kwasiro, hii ipo kwenye mpango wa lami na tumeanza Taliani, tunazunguka mpaka Kibong'oto kugusa barabara ya Chanika. Lakini serikali kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kupitia kwa mbunge wetu Jerry William Silaa, kupitia kwa mheshimiwa diwani, sasa hivi tuna ujenzi wa tenki kubwa la maji pale Bangulo, kata ya Pugu, ambayo umegharimu zaidi ya bilioni 46. Kwa hiyo huu utakuwa ndio ukombozi au mwarobaini wa maji, mtandao utakamilika kwa Chanika yote ikiwemo na mtaa wangu wa Nyeburu. Hii tanki litakamilika mwezi wa 12 mwaka huu, na mwezi wa 3 kwa mahesabu ya serikali chini ya Wizara ya Maji inayoongozwa na Juma Aweso itakuwa mwezi wa 3 mradi umekamilika kwa mitaani. Kwa hiyo tukiingia kwenye uchaguzi mkuu, maji nayo yatakuwa jambo la kihistoria kwenye mtaa wetu na kwenye eneo zima la Chanika. Hili ni kumwambia mtu ni anaweza asiamini kwa sababu kudawasa kufika Chanika, lakini serikali yetu sikivu kupitia kwa diwani, mbunge na mimi mwenyekiti wao tumepambana. Sasa hivi maji yatakamilika kama kusema ndani ya miezi mitatu minne ijayo.
Wananyebulu sisi tunajivunia, ukiondoka kwa kweli si tutalia. Vitu kibao wewe umetufanyia, ndo maana leo sisi tunajivunia.